Mbalimbali katika sekta ya afya wameraiwa kufanya jitihada na kuwezesha urahisi wa upatikanaji wa viungo vya upandikizi nchini. Maoni haya yalitolewa katika hafla iliyoandaliwa mapema hii leo kuadhimisha siku ya figo ulimwenguni. Magonjwa ya figo yamekuwa yakiongezeka katika siku za hivi karibuni. Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na lishe isiyofaa ndiyo vyanzo vikuu vya matatizo ya figo. Yvonne Kemuma ana kina cha taarifa hii.
Wakati wa maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya figo duniani, wito umetolewa kwa serikali na washikadau mbalimbali kuwezesha zaidi upatikanaji wa viungo vya upandikizaji kwa kuondoa sheria zinazozuia uchangiaji wa viungo kutoka kwa wachangaji wasio wa kifamilia. Akizungumza wakati wa hafla iliyoandaliwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta mjini Nairobi kusherehekea siku hiyo muhimu, Daktari Jonathan Wala ambaye ni rais wa chama cha Kenya Renal Association alieleza kuwa vifo vinavyotokana na magonjwa yanayohusiana na figo vimekuwa vikiongezeka kila kuchao.
We want to urge the government not to let its citizens down. Universal health coverage, which is a key cog in the government's agenda, requires proper health financing as a key pillar.
Akizungumza kwa niaba ya afisa mkuu mtendaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Daktari Singilaya ambaye ni mwelekezi wa idara ya huduma za afya Kenyatta, ameipongeza serikali kwa juhudi zake za kutoa vifaa vya matibabu kwa hospitali hiyo. Anavyoeleza daktari, hospitali hiyo inalenga kufanya operesheni mbili za upandikizaji wa figo kila wiki. Kufikia sasa, madaktari katika hospitali ya Kenyatta wamefanya operesheni 250.
The ultimate dream is to undertake at least two transplants per week. I would therefore like to laud the national government through the Ministry of Health for equipping the center as well as upgrading the state-of-the-art CK dot infrastructure.
Kuhusiana na mpango mpya wa bima ya afya ya kijamii utakaoanza kutekelezwa baadaye mwaka huu, Wakenya wamehimizwa kujiunga na mradi huo mpya.
We expect that this will start from July. From July. So I would encourage all of us, when the time comes to register for Social Health Insurance Fund, please let us do that, because this will only come true if we can all get into the Social Health Insurance Fund and contribute our portions to that fund.
Baadhi ya wagonjwa wanaopokea matibabu ya figo walihudhuria hafla hiyo. Baadhi yao walieleza kuwa upatikanaji wa viungo umekuwa changamoto kubwa kwa wale ambao hawajaweza kupata viungo kutoka kwa familia.
If you can be able to have organ bank, so that anybody that is willing to donate something, maybe somebody like who has got an accident and doesn't have a chances of survival, you can harvest the kidney or any part that can be harvested so that that person can help another person and save a life.
Inakadiriwa kuwa kwa sasa takriban wagonjwa 5,000 wanaendelea kupokea matibabu ya figo maarufu kama dialysis nchini. Vilevile inaaminika kuwa kufikia mwaka 2040 magonjwa ya figo yatakuwa chanzo cha tano ya vifo ulimwenguni. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.